الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak, na leo tunakuja katika darsa ya 32 ambayo anasema kaifa narudu suali shaitani man khalaqa Allah, vipi tutaweza kurudisha kujibu suali la sheitani anapokufanya wakuulize nani kamuumba Allah. Jawabu anasema idha waswasa shaitan li ahadikum, wakati atapomtia wasiwasi sheitani mmoja wenu, hadha suali, kwa suali hizi, yani kumuuliza man khalaqa Allah, nani kamuumba Allah, anakuuliza wewe hivyo. Kwa hiyo akimtia wasiwasi sheitani ahadikum, mmoja ahadikum, kwa mmoja wenu, atapotia wasiwasi sheitani li ahadikum, kwa mmoja wenu, hadha suali, swali hili, faliyasta'idh billah, basi ajikinge kwa Allah, yani aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, aseme hiyo. Qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, na imma kama atakutia atakupatisha kitu chochote kutoka, kitakupata kitu chochote kutoka shaitani, cha kukupata kitakupata kutoka shaitani cha kukupata, yani akakutia wasiwasi ukakupata kwa shaitani, kutaka kuleta fikra mbaya kwa Allah au kuleta kufuru, faliyasta'idh billahi, basi mtu huyo yeye ajikinge kwa Allah. Innahu, hakika yake Allah, huwa samiu alim, yeye ni msikivu tena mjuzi, yani anasikia na anajua. Kwa hiyo mtu akiona kapata nazaka wa imma yazaghannaka shaitani, ikiwa atakutia wasiwasi shaitani, yani utakupita kupata wasiwasi kutoka kwa shaitani, nazghun, yani wasiwasi, faliyasta'is fasta'idh billahi, basi jikinge kwa Allah. Innahu huwa samiul alim, hakika Allah yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona, yeye ni msikivu na ni mjuzi. Fusilati hiyo. Waallamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na vile vile ametufundisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, an narudda kaida shaitani, kuzirudisha vitimbi vya shaitani, wanaqul, na tuseme amantu billahi wa rusulihi, nimemwamini Allah na mitume yake. Katufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo. Qul, sema, huwa Allahu ahad, yeye Allah ni mmoja tu. Allahu samad, yeye Allah ndiyo mwenye kukusudiwa na viumbe vyake. Lam yalid, hajazaa, walam yulad, na wala hajazaliwa, walam yakul lahu, na wala hana yeye Allah kufuwan, mfano ahadun, wa kitu chochote, yani hakuna kitu chochote ambacho kinachofanana na yeye Allah. Al-Ikhlas, suratul Ikhlas. Thumma, yani asome sura hiyo, thumma liyatafil an yasarihi thalatha, kisha apulize kama anatema mate hivi upande wa kushoto kwake mara tatu, afanye hivyo. Yani useme amantu billahi wa rusulihi, halafu usome qul huwallahu ahadu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kisha utapuliza kwa upande wa mate upande wa kushoto thalatha, mara tatu. Waliyasta'idh, na ajikinge mina shaitani, na ajikinge mtu kutokana na shaitani. Waliyantahi, na aache zile fikra anazozileta, akome aziache kabisa zile. Fa inna dhalika, kwani kufanya hivyo, yadhhabu anhu, yataondoka kwake yeye, hadhihi khilasati alahadithi sahiha, yani yataondoka kwake yeye yale anayohisi, ule wasiwasi wa shetani utaondoka, hata kwa haleti tena zile fikra. Na wasema hadhihi khulasatu, huu ni ufupizo alahadithi sahiha, wa hadithi ambazo sahihi, alwaridati, ambazo zilizokuja fil Bukhari wa Muslim, kwa Bukhari na Muslim, wa Ahmadi wa Abi Daud, na kwa Imamu Ahmad na kwa Abi Daud zimekuja hizo. Yani vitimbi vya shetani, wasiwasi wake utaurejesha atapokuuliza nani kamuumba Allah. Maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, shetani atakamfikirisha mmoja, akamletea fikra, akamfikira, akafikiri, mwisho akamuuliza man khalaqa Allah, nani kamuumba huyo Allah?
Kwa hiyo mtu akiona hivyo ndo atajikinga kwa Allah kutokana na shaitani rajim, kama alivyosema Allah, ima yanzaghannaka mina shaitani nazghun, ima kitakupata wewe kutokana na shaitani cha kukupata, yani wasiwasi wa shaitani utakao kupata, fastaiz billah, basi jikinge kwa Allah, innahu huwa samiul alim, hakika yake Allah ni mwenye kusikia na mwenye kujua, yeye ni msikivu na ni mjuzi. Fussilat. Pia ndo akasema allamana, na ametufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an narudda kaida shaitani wa naqul, turejeshe vitimbi vya shetani na tuseme amantu billahi wa rusulihi, nimeamini Allah na mtume wake. Pia na kusoma kul huwallahu ahadu Allahu samad, kwamba Allah ni mmoja tu, Allahu samad, Allah ndio mwenye kukusudiwa na viumbe vyake, lam yalid, hajazaa, wala yulad, na wala hajazaliwa, walam yakul lahu kufuwan, na wala hana yeye Allah mfano ahadun wa kitu chochote. Al-ikhlas. Thumma liyattafil an yasarihi thalatha, kisha apulize upande wake wa kushoto mara tatu. Apulize kama ule pumzi yake atoe kama na punje punje za mate hivi, chembe chembe za mate. Waliyasta'idh min ash-shaytan, na ajikinge kutokana na shetani. Waliyantahi, na aliache lile jambo lenyewe, ile fikra iondoe, aiache. Fa inna dhalika, kwani kufanya hivyo, yadhhabu anhu, yataondoka kwake yeye, hizi fikra zitaondoka kwake yeye. Na anasema hadhihi khulasatu al ahadithi sahiha, hii ni ufupizo tu wa hadithi ambazo sahihi, alwarida tu zilizokuja fil Bukhari wa Muslim wa Ahmad wa Abi Daud, zimekuja kwa Bukhari na kwa Muslim na kwa Imam Ahmad na Abi Daud. Hadha na darsa yetu insha Allah leo itaishia hapa biidhnillah tabaraka taala. Taja kustamiri katika darsa inayofuata, hal yusabbibu ashirku al-akbar al-khulud fi an-nar, hii tutaja kusoma katika darsa ijayo insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.